Kike mmoja, mbuzi mmoja. Lakini katika hakika zile za sasa zimebadilika kabisa, sio hakika. Badala ya hakika sasa hivi kuna kibeseni, lakini kinachopitia katika msingi wa hakika. Yaani hapo anasingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo ambalo ananyang'anywa kabisa Mtume, badala yake anakabidhiwa, inawezekana ikawa Ibilisi laanatullahi alaihi, kibeseni. Takupeni mfano kidogo. Mashehe hawa huwa wakaitwa asubuhi kwenye hakika, mbuzi wawili washachinjwa kwa mtoto wa kiume mmoja. Hakika inasomwa, yaani wazee wanafanya dua, mashehe wanafanya dua, silti shafi zinasomwa pale na Qur'ani inasomwa pale. Lakini baada ya hapo kinachokuja kuzaliwa, astaghfirullah, mashehe wale wanaletewa maandazi mengi na vijiasali, alafu vinyama vifupa vifupa, tena vidogo vinyama vyenyewe. Zile nyama zimebakishwa zinataka kupikiwa pilau, ambalo pilau hilo haliwahusu hawa masheha. Vinyama vidoncho wale maustaz, maandazi mengi wale wao. Zile nyama zinakuja kuliwa na watu ambao watakaoalikwa kwa ajili ya kibeseni Benbati. Wale watu wa Benbati wale wakija wanalipwa gharama kubwa kwa ajili ya kuja kutumbuiza lile jambo, gharama kubwa. Lakini wakati huo wameambatana na vyura wao. Vyura wanaingia katika eneo lile, alhamdulillah. Vyura wakifika pale wanafanya kazi yao ya kucheza chura zao wakati maji hakuna. Vyura hawa kazi yao wanacheza bila ya maji. Sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo kuna watoto wanaotazama, watoto wanafanya wanatazama. Sasa sijui kuna maadili gani yanayosomeshwa katika jamii. Ndio hayo unasema kwamba wanaochangia mmomonyoko wa maadili wakina mama wanachangia, na hilo hawakubali mpaka waite wale Benbati, kwa sababu mimi nishawatunza sana wenzangu na hivi na mimi nataka nitunzwe siku ile. Sasa hatunziki mpaka awalete watu wale, ima itakuwa Benbati au itakuwa ni muziki kabisa, rusharo sijui nini kidude gani kinaletwa pale na watu wakina dada pale wanacheza utupu uchi wa nyama, lakini lengo na jina linaloitwa pale ni hakika. Mtoto wangu namfanyia hakika, wakati vyura wanafanya mambo yao pale. Wana majina mengi ya vyura, kangamoko, sio nini, hao wanakuja kufanya balaa pale wakiwa utupu. Inna lillahi. Tafsiri yake ni kwamba walipokuja mashehe, kwanza kazi yao wale walifanya dua, ile dua kuibariki shughuli yao, sio dua kwa ajili ya mtoto wao. Yaani lazima mashehe muelewe, mmekuja kusoma dua ili pale wale watakaokuja kufanya shughuli waalikwa wenye shughuli yao, shughuli iende salama, sio kwa ajili ya mtoto wao wala, yaani shughuli iende salama, watu hata kama wakilewa basi wasipigane visu kwa baraka ya dua ya mashehe. Sijui mnaelewa. Haya ndio yanayofanyika mtaani kwetu, mitaani kwetu humo, ndio maadili yanayozungumziwa. Nimeona summarize kidogo hapo. Na kibaya zaidi wale mashehe, shehe anaambia chukua boda boda, chukua boda boda. Shehe anachukua boda boda huko alipo, anakuja mbio mbio na boda boda yake. Akifika pale atapewa shilingi 3,000 au shilingi 5,000. Ataambiwa bwana, wewe mpe boda boda nyingine itachange itakobaki tia mfukoni. Yaani ndio ishatosha hiyo ya boda boda hiyo hiyo na ndio sadaka yake hiyo hiyo. Lakini Benbati pale anachukua 150,000, 200,000 na kadhalika. Au kuitwa mziki pale unaitwa kwa gharama. Inna lillahi. Jamani, tunaelekea wapi? Hapo anasingiziwa Mtume eti ni hakika. Hakika unajua jambo la alisimika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalisimika yeye jambo la hakika. Sasa mnamsingizia jamani, hakika ndio hii. Nataka niwakumbushe katika sehemu hiyo. Mimi sasa niwape dira nzuri nyinyi mashehe. Habari ya kuburuzwa sasa hivi basi. Kuburuzwa msikubali kufanyaje?
Ukisikia tu hapo kuna viashiria, kuna kibati au kikorokoro gani, basi hebu hiyo kuna shughuli hapo inafanyika, basi ya shehe kwanza 200,000 utaweka pembeni, sawa eh? Hapo nakuja kwa laki, piga hela yako kabisa kabisa mapema, tena chukua tia mfukoni, usisubiri kutoa kule. Habari ya kukadiriwa bodaboda, alafu unakwenda pale unamaliza nuni zako, tena nuni zenyewe unabariki shughuli ya watu, alafu mwenyewe upate kitu. Hebu acheni utumwa huo, si mnanielewa? Acheni huo utumwa, chukueni chenu mapema. Akiona hela nyingi awalipia wao, wewe usiende, bora kuliko kuingizwa katika mtenge alafu upate chochote. Kwa hiyo haya ndio yanayofanyika ya kimaadili huko mitaani. Kama nyinyi hamjayaona, jichunguzeni. Sasa hivi sio hakika, sasa hivi kuna kibeseni anakwenda kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua tafsiri yake ndogo ni ipi? Tafsiri yake ndogo kabisa kwamba huyu mtoto badala ya kukabidhi malezi katika mikono ya Allah, ndio maana ya kuwaita wale maustadhi. Sasa anasema kwa nini tukabidhi malezi kwenye mikono ya Allah na hali ya kuwa Ibilisi yupo? Na Ibilisi ana uwezo sana wa kusimamia malezi ya mtoto kuliko hata Allah. Ndio ananyang'anywa sasa, Mwenyezi Mungu anakabidhiwa Ibilisi. Ndio maana wale wanaletwa baadaye, yaani wale wanaletwa baadaye, maana yake sasa ananyang'anywa nani hapo? Ananyang'anywa Mungu, anakabidhiwa nani? Ibilisi, kwa sababu ndio ana uwezo wa kusimamia malezi ya mtoto kuliko. Sielewa vizuri. Hiyo ndo tafsiri yake. Sasa wasiojua wajue hivyo, na wakati mwingine mibaba nayo mnachangia. Sasa kwa kutaka kulinda ndoa zenu mnakubaliana na hayo, lakini hizo ni laana. Turudi katika maadili. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa maagizo makuu matatu. Agizo la kwanza anasema mche Allah, jenga hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithuma kunta, popote uwapo, usichague pahala, popote utakapokuwa, jua kwamba kuna Mungu na Mungu tunatakiwa tumjali, tumuogope, tutaraji mazuri kwake kwa kuyafanya mambo stahiki. Lakini la pili, agizo la pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, kuwatishia jambo ovu kwa kutafuta jema ambalo jema hilo litakwenda kufuta ovu ambalo uliteleza na ukamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo kuonyesha kuna ubinadamu unaweza ukajitokeza, lakini ukijitokeza ubinadamu basi ushapewa dawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umemkosea Allah ukatenda baya, basi tafuta zuri la kufanya ili izibe pengo lile ambalo wewe ulifanya. Lakini agizo la mwisho akasema, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Lakini changamoto zipo, unaweza ukateleza ukamkosea Allah na ukateleza ukakosea ukakosana na wenzako. Ukikosana na binadamu wenzako, rudi katikati. Nilifanya jambo baya la kumuudhi na kumkera mwenzangu, tafuta jema la kuweza kufanya ili usikuje kuziba lile ovu ulilomfanyia mwenzio, mahusiano yaendelee. Lakini pia kama utakuwa ulimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tafuta jambo zuri la kuja kuziba ili mahusiano mazuri yaendelee baina yako na Allah. Kwa hivyo darsa zilizopita zimetufundisha haya. Kama tuliteleza katika sehemu za maadili, na leo tumekumbushwa kama maadili hayo ilikuwa tumemkosea Allah, turudi kwa Allah kwa kutafuta mema na mazuri ya kufanya ili tuyazibe yale maovu yetu tuliyomkosea yeye. Na kama pia katika maadili tulikosea pia katika kuangalia yale mambo ya kuwakosea tu binadamu wenzetu kila siku, basi hatujachelewa, tutafute mazuri ya kufanya ili tuje kuyaziba yale mabaya tuliyoteleza wakati huo.
Kwa kuwa mada yangu mimi ni mirathi, nimetanguliza hadithi hii. Kwa nini? Kwa sababu nataka niseme kwamba katika miongoni mwa mambo ambayo leo hii tumeghafilika nayo sana na inawezekana tumemkosea Mungu na tumewakosea binadamu wenzetu, sehemu hii pia mirathi inahusika. Kabla sijaingia katika nukta ya kuelezea mirathi alau kwa ufupi, niseme katika sehemu ya maadili, ndugu yangu Ahmad Kandauma Alhabibi, nikumbushe katika moja ya mmomonyoko wa maadili huko mitaani. Leo kuna hadhara.